Jumapili tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa 6 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema alama moja tu, Simba bingwa. Jinsi filamu Michelle Obama na Hillary Clinton zinaweza kutia moyo wanawake vijana. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Basi gazeti jingine ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema alama moja tu, Simba bingwa. Mbeya hakutoshi kukipiga na Prisons leo. 60 alama ambazo Yanga inazo baada ya ushindi wa jana dhidi ya Ndanda. Müller ampiku KDB. Habari kamili kutoka ukurasa wa 12. Liverpool kama Liverpool. TOT kuingia studio Jumanne. Na habari nyingine nasema Yanga ya tafuna korosho mara tatu. Kaseke Ngasa wapeleka kilio Mtwara. Washusha Azamfc. Vimane awaliza hawa kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema Kaseke aing'arisha Yanga. Simba kusaka ubingwa kwa Tanzania Prisons uwanja wa Sokoine leo. Tennis taifa yasubiri kufunguliwa viwanja. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaishusha Azamfc. Mashabiki ruksa Simba Prisons. Ronaldo afunga bao la 23 Juventus. Habari kamili katika ukurasa wa 22. RC Arusha ataka Wisdom Music kushirikiana. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaishusha Azamfc. Imaidi apania kisasi kwa Kagera Sugar kombe la FA. Samatta hali mbaya England. Na gazeti mahususi kabisa kwa banza michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Simba back to back. Nyekundu yatawala Mbeya, 7,000 kushuhudia ubingwa. Ankongasa afanya mambo taifa, Azam ya banwa. Na katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara, hapa Simba iko nafasi ya kwanza ikiwa na michezo 31 na kujikusanyia pointi zake 78. Kuna historia ya ubingwa ambapo Simba ilichukua ubingwa mwaka 2017, 2018 na huu 2019, 2020 tena ikiwa ni back to back, sasa ikichukua kombe hilo jumla. Kombe la FA leo Jumapili, Leicester na Chelsea saa 12 kamili jioni uwanja King Power. Yanga yasema chongeni tu tukutane FA. Elsa asema kwa mziki huu hata Mazembe anakufa. Singida anatoka Gwambina anaingia. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema imefichuka, kumbe Klopp nusura aende Man United, mke kamzuia. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Dortmund wala hawafichi, wanadai Haaland haondoki. Na gazeti Sport Extra Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inasema ni rasmi Simba bingwa, yaweka rekodi kama Liverpool, sherehe zao za ubingwa ni balaa, kupokewa da kifalme, wachezaji kuwa mamilionea. Yanga yapunguza hasira kwa Ndanda. Miaka 30 wachezaji 239 Liverpool ilivyosaka taji la Premier. Yanga yasema mwacheni Morrison aringe, tunamshusha zaidi yake. Mabao ya Boko yatikisa Bongo. Arsenal Man City vitani leo FA. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.